Hey guys, mambo zenu, karibuni tena katika chaneli yangu, ni siku nyingine tena guys. Asanteni sana kwa support mnaonyesha kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, please subscribe channel yangu ili tuendelee kujifunza mambo mengine, lakini pia kusupport channel yangu ili iweze kukua. So bila kupoteza muda, leo naenda kuelekeza jinsi ya kukata bra, yani bra kama hivyo mnavyoona. Kuna gauni zingine pia unaweza kushona juu ni kama bra, chini kaenda kama ni solo au unavuta malinda na inatokea vizuri sana. Ni hapa karatasi langu kama mnavyoona, hiyo bra yetu kuanzia kule kwa mabega tunakuwa na mkanda unakuja mpaka pale kulingana na unahitaji ni inchi ngapi kutoka kule kwenye mabega unahitaji mkanda wako uishie sawa. So kwa mimi mkanda wangu unaishia kwenye inchi 6.5. Inchi 6.5 ndo atakapoishia mkanda wangu. Kwa hiyo baada ya hapo ukishaelewa kisha mkanda wako unaanzia wapi, kingine unachotakiwa kuwa nacho ni vipimo vyako, vipimo vya kwenye kifua, mzunguko wa kifua na chini ya kifua. Kwa hiyo mimi naenda mimi, kwa hiyo kifua changu mimi ni inchi 32. 32 kigawanywa kwa mbili ni 16. Kwa hiyo yani 16 ni upande wa nusu ya mbele na 16 nyingine inakuwa ni upande wa nyuma. Kwa hiyo hapa naenda kudili kwanza na upande wa hapa mbele, kwa sababu nyuma hamna kitu kule nyuma, tunaika kama ni mkanda au ni belti kulingana na wewe unavyohitaji. Lakini kwa hiyo bra yangu nyuma ni mikanda tu imeenda. Kwa hiyo tutadili sana na mbele. Kwa hiyo niache hapa kipisi cha karatasi hiki, najua kinaweza kutosha, kina upana unatosha kabisa wa kifua. I mean upana unatosha kabisa kwa mbele, huu upana upo wa 18 na kati mimi nahitaji upana wa 16. Kwa hiyo hizi extra zinabaki, hizi inchi zinazobaki zinakuwepo tu kunisaidia. Toka hapo na urefu unaweza kutosha, urefu nataka inategemea na yeye. Mimi hapo urefu wangu uko nashuka kwenye 9. Inategemea. Kwa hiyo kitu cha kwanza utakunja karatasi lako nusu. Nakunja mara mbili namna hii. Na maana nikikunja mara mbili hivi nataka nipate wapi ni katikati, yani wapi ni usawa hapa katikati, ili nianze kupima sasa vipimo vyangu. Kwa hiyo hapa ndo katikati ya nguo yangu. Lakini pia kumbuka kwamba nimewaambia mimi mkanda wangu kutoka kwenye bega unaanzia kwenye inchi 6.5. Hii hapa sio kanuni, inaweza kuwa kwenye 5, 6 au 7 kama nataka wazi sana mpaka kwenye 8, lakini mimi nahitaji iwe hapo kwenye 6.5. Kwa hiyo nimeweka tape yangu kutukia huko juu, ina maana juu ndo usawa wa bega kushuka mpaka hapa karatasi langu linapoanzia hapa, karatasi langu linapoanzia hapa ndio mkanda wangu unapoishia sawa. Kwa hiyo kutoka hapo nataka niweke vipimo vyangu vingine vinavyotoka huko juu kwenye mabega. Vipimo vyangu vya kwenye kifua ni kwenye 9.5. Nitaweka pale alama kwenye kifua changu kipo kwenye 9.5. Na kushonea naenda kuweka pale kwenye inchi 10. Hapa hivi naweka alama, na chini ya kifua ni inchi 11.5, ukiongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea pale pale juu naenda kwenye inchi 12. Kwa hiyo ni hapa kwenye 12 hapa naweka alama. Kwa hiyo kama unavyoona hapo bra yangu inaishia chini ya kifua. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wangu inapokuwa inaishia. Kwa hiyo kutokea pale basi nataka niunganishe hizi hapa pointi zangu. Yaani nataka nichore mstari kwenye hizi pointi, chora mstari. Kwa hiyo nimechora mistari yangu iko namna hii. Baada ya pale sasa nahitaji kujua nchi za kutoka kwenye nyonyo mpaka kwenye nyonyo, nchi za chuchu mpaka kwenye chuchu ni mimi ni inchi 7. 7 kwenye kwa mbili ni 3.5. 3.5 itaongeza na nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo tutaenda kwenye inchi 4. Tukia pale katikati kabisa nilipokunja napima nusu. Napima inchi 4 pale, nashuka pale chini tena napima inchi 4 ilipo. Baada hapo nitaunganisha hizi hapo pointi zangu, naunganisha mpaka juu kabisa. Na maana upande, ina maana hapa hivi ndio basi zangu zitakuja kukaa. Baada ya hapo sasa kinachofuata basi nahitaji nipime nusu inchi. Baada ya hapo sasa kinachofuata nitapima. Kwanza ngoja niwaambie niweke zile majina yangu hapa. Ni usawa wa kifua naandika K, hapa chini ya kifua naandika CK ili uweze kuwa unajua hapa ni wapi na hapa ni wapi. Kutokea pale kwenye chini ya kifua sasa nitapima inchi 1 upande wa kushoto na inchi 1 upande wa kulia kama mnaona hapa hivi naweka alama sawa. So kutokea hapa tutahitaji tuunganishe mpaka kwenye kifua kabisa, naunganisha hizi hapa. Sasa ninaona hii kabisa hapa nenda. So then nakuja upande wa huku juu. Kutokea hapa juu pia nitapima inchi 1 upande wa kushoto na inchi 1 upande wa kulia. Napima hapa. Sababu naanzia kule juu kabisa kabisa. Naweka alama ya so kutokea pale nitaunganisha pia hizi ni dasi zangu. Yaani nashuka mpaka pale kwenye kifua. Baada ya hapo sasa kutokea kwenye hizi dasi huku juu tutakuja kupaunganisha. Kwa hiyo kwa sababu tunakuja kupaunganisha na tunaweka mkanda hapa na pima nusu inchi tu. Yaani kutokea kwenye ile pointi niliyoanzia kuweka dasi napima nusu inchi. Hii ni nusu inchi kwa ajili tu ya kuunganishia.
Wewe na wewe utapima tu nusu nchi hapo na napima, nadhani nimeona hizo nusu nchi nimepima. Kutukia pale sasa nahitaji kujua kutoka pale katikati ya, yani kutoka pale kwenye chuchu, wewe unahitaji wewe hii bra yako unataka iende mpaka wapi kwa upande huu. Sasa unachukua kabisa tape yako unapima kutoka pale kwenye chuchu mpaka unapotaka iishie. Mimi naenda mpaka kwenye inchi 4 hapa hivi ndio nahisi nitakuwa comfortable. Kwa hiyo kama utahitaji inchi 3, yani kama unataka iwe wazi sana, unaweza kupunguza. Kwa hiyo mimi nimepima nataka niende mpaka kwenye inchi 4 hapa hivyo, naweka alama kwenye inchi 4 zangu nilizokuwa nahitaji. Kwa hiyo baada ya hapo then ninachohitaji kufanya nitaunganisha hii point yangu mpaka hapa hivi. Unganisha tu mstari mpaka unapoishia kabisa ni karatasi lako. Kwa hiyo umeisha mpaka hapa hivi. Kutokea hapa sasa napima kutoka chini ya kifua napima inchi 1. Kutoka chini ya kifua napima inchi 1 ndani ya mstari wangu sasa. Inchi 1 iko hapa hivi. Iko usahau hapa. Kwa hiyo kutokea kwenye usahau naunganisha hii point naiunganisha mpaka hapa hivi. Kwa hiyo tafuta namna nzuri ya kuunganisha hii point yako, unaweza nadhani nimeona kitu kichokuja hapa hivi. Sasa ukiangalia hiyo bra yangu, tuje upande hapo katikati, upande wa katikati, ukiangalia bra yangu hapo upande wa katikati hapo kuna kama nilipandisha inchi 1 juu au nusu inchi. Maana ni wewe unachoamua wewe kufanya. Yaani mimi hapa nitapanda inchi 1 hapa hivi. Kwa hiyo kutokea hapa ndio naunganisha na hii point yangu ya huko juu kabisa. Na hapa hivi then nitaingia ndani kama nusu inchi. Alafu na shape. Sasa nimeona hichi hapa kitu. Baada ya hapo sasa nataka kuja kufanya, nataka nije nizisawazishe hizi hapa dasi. Yaani mnaona dasi zinavyokuwa zinakuja na kona hii hapa. Hizi kona hapa hii haitakiwi. Kwa hiyo nataka nizisawazishe vizuri kwa kuchora vizuri, yani unatumia mkono wako usawazishe hizi hapa dasi zako zisiwe na kona sana. Baada ya hapo sasa, ile maana hizi hapa dasi naonyesheni kwamba hizi dasi hapa hizi tunakuja kuzitoa. Kwa hiyo tutapata vipande viwili ambavyo tutakuja kufanya kuviunganisha. Kwa hiyo kwenye kukata nataka nijaribu kushadikia sehemu naenda kuitoa ambayo haituhusu ili muweze kuelewa. Kwa hiyo nahitaji kukata hivi hapa vipisi hivi viwili, hiki na hiki hapa, sawa guys? So nachukua mkasi wangu nakata. Sasa angalieni vinakuja viko viwili hivi. Sawa. Kwa hiyo unapo tayari kushakata hivi unatakiwa ulebo, yani uwe unajua kwamba hiki ni cha kushoto, hiki ni cha kulia, lakini vinatofautiana ukubwa, unaona? Vinatofautiana ukubwa. Hiki cha pembeni kinakuwa kikubwa zaidi, kwa hiyo mtu unaweza ukaelewa kwa urahisi. Kwa hiyo unaweza ukajua ukaamua mwenyewe wewe kipi kinakaa kushoto, kipi kinakaa kulia, unaona? Kwa hiyo mimi na lebo kwamba hiki ni cha kushoto, naandika L kwa ajili ya left yani. Alafu vya kulia na viandikia R, yani right. Lakini hata shape yake ni, kwa hiyo vinakaa hivi namna hii na hiki kinakaa hapa namna hii. Hivi vipande tutakuja kuviunganisha. Sasa hasa kitu kingine ni kwamba hivi vipande tunakuja kuviunganisha hizi nusu inchi tuliacha kwa ajili ya kuunganishia, unakuja kuunganisha unakutakata kwenye vitambaa jinsi kilivyo, yani usibadilishe shape yake vile vile, na nguo yako inakuwa inakaa vizuri. Kitu kingine ni kwamba kwenye kushona sasa, kama mnavyoona hapo bra yangu ni kwamba nilitumia binding kwa chini. Kwa chini naongeza binding. Kwa hiyo baada ya kuunganisha vitambaa vyako vile vipisi vyako umeshaunganisha tayari, baadaye kata mikanda yako tu, mikanda yako ya huko juu na mikanda yako unakuja sasa inakuja kuunganisha kutokea huko chini, na maana huko chini ya kifua inakuja inazunguka mpaka kwa nini? Mpaka mgongoni. Kwa hiyo hakikisha unapata vipimo sahihi ambavyo vinaweza kuzunguka hapa hivi kote na upate njia za kufunga vizuri. Kitu kingine yani ndani, ili sasa bra yako ikae vizuri, iwe na usafi, yani ikae vizuri kwa usafi, lazima uwe na laini za kugeuzia kwa ndani. Okay guys, mpaka hapo nimefika mwisho wa hapa tutorial. Karibuni tena wakati mwingine guys, usisahau kusubscribe, like video hii kama umependa, kama inakusaidia au kama umejifunza. Like, share, support tu channel yangu kwa namna yote ile. Asanteni sana na kwaherini.